إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا النار، فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. يقول الحافظ ابن كثير رحمه الله: أي أكثر الناس ليس لهم علم إلا بالدنيا، أذكياء إلا بالدنيا وأكسابها وشؤونها وما فيها، فهم حذاق أذكياء في تحصيلها ووجوه مكاسبها، وهم غافلون عما ينفعهم في الدار الآخرة، كأن أحدهم مغفل لا ذهن له ولا فكرة. قال الحسن البصري رحمه الله: والله لبلغ من أحدهم بدنياه أنه يقلب الدرهم على ظفره فيحرك فيخبرك بوزنه وما يحسن أن يصلي. انتهى كلامه رحمه الله. عباد الله، من أعظم الأمراض الخطيرة المعضلة من أمراض القلوب مرض الغفلة. إذا أراد الله سبحانه وتعالى أن يهلك العبد أدخل في قلبه الغفلة عنه، ثم لا يبالي الله سبحانه وتعالى بأي واد هلك. أحبتي في الله، katika amradh ambayo ni maradhi ya hatari sana ambayo husibu moyo wa mwanadamu ni maradhi ya ghafla, al-ghafla anillah wal-ghafla anil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kumwangamiza mja huingiza kwenye maradhi yake adhabu hii ya ghafla, fahiya fi haddi dhatiha adhab wal iyadhu billah law ya'lamu dhalik. Lakini kama mtu yuko hai anaelewa hayo, kwa sababu laysa min sifati almu'min an yaghfala 'anillah wa 'anil akhirah. Almu'min yaqidh fi ukhrah wa yaqidh fi dunyah, qalbuhu hayyun bi dhikrillah, laysa qalbuhu ghafilan 'anillah wa 'an dhikrihi subhanahu wa ta'ala. Lidhalik min akhass sifat almunafiqin والمشركين والكفار صفة الغفلة. الغفلة حتى kwenye Qur'an ukiangalia ayat ni sifa Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu almu'ridhin anhu, الكفار والمشركين والمنافقين. Hii ni sifa ya hawa watu. Lakini ya laha min ajab an yatahalla almu'minu bihadhihi as-sifa al-ajiba al-khatira. Umuone mu'min sasa Ameingua ugonjwa huu wa makafiri. Huu si ugonjwa wetu, huu ni ugonjwa wa kufar alladhina halakat qulubuhum, nyoyo zao zishakufa, ndio usibiwa na ghafla. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani kwenye aya kadhaa amewasifu hivyo, lakini an ma'a al-asaf ash-shadid sara hadha al-marad mundas fina. Haya maradhi yameanza kuingia kwetu kutusibu sisi. Utamuona Muislamu hatta tara almuslima fi hayatihi, vile namna alivyoghafil, ameghafilika anillah wa an shari'ati Allah, hata huwezi kutofautisha tena yeye na kafiri kabisa. Wallahi sawa'an bisawa. Tara almuslim alyawm ghafil an as-salah, عنده غفلة عن الصلاة, mambo ya kusali sijui hala خلاص. Aweza kukaa mahali barazani hula uraibu, kukaadhiniwa alasiri, kukaadhiniwa magharibi, kukaadhiniwa ishai, na yeye akaona watu watoka wakienda na makanzu msikitini wakirudi, yeye amekaa hubarizi hutafuna uraibu. Ghafla ani sala kabisa, hata hajui kamwe kwamba ile sala faradhi kwake. Bali shetani aweza kumwambia kipindi anafanya haya mambo, wale ndio msikitini wakirudi, wale ndio waovu, wale ndio watu wabaya, wale ndio kwenda kuswali. Kamuingiza kwenye kibri kwenye moyo mpaka akawaona wale as-salihin kwamba ndio waovu, na yeye anaofanya ule uchafu ndio mwema. Sallallahu alaihi wasallam. Na ukienda ukimwambia wewe saa hii tarakta sala, ushaacha sala, wala tanwi qawaaha, wala hakuna nia kuilipa. Sidhani kwenye moyo wake mtu watu kama hawa wanafikira kuja kulipa sala zile baadaye. Anaishi miaka hali yake ni hiyo. Ukamwambia anta bihadha qad kafart, sasa wewe ushakufuru, mimi nitakuamil muamala wa kafir. Ataruka, apige kelele, akuone wewe sasa unayeswali ndio muovu, na dhambi kubwa ni wewe kumpa hukumu ile, na ile ndio hukumu yake kisheria. Lakini atakuona nyinyi watu kufurisha watu, nyinyi watu wa hivi, nyinyi watu wa hivi. Lakini dini haiendi kwa hisia. Mimi nikuite kafir, nisikuite kafir, wewe ni kafir hali yako. Kwa nini? Kwa sababu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Haya si maneno yangu. Wewe una mashtaka atakulalamika, mlalamikie mtume wako, si mimi nilosema. Hii ni hadithi fi sahihain. Wa fi hadithi Jabir radhiyallahu anhu fi sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Ahadi, mipaka na ahadi iliyoko baina yetu na mushrikun na kufar ni sala. Faman tarakaha faqad kafar. Mimi sina zaidi ya hapo. La, هي حديث يا جبير، حديث يا مسلم عن جابر، بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. عند حديث يا جابر رضي الله عنه، بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. صلاة imeingia katikati baina Uislamu wa mtu na ukafiri wa mtu. Katikati kuna sala. Mtume asema. Sasa kilichoingia katikati yako baina ukafiri wako na Uislamu wako ni ile sala. Ukiipoteza ile sala, vitu viwili vitaingiana. Utatoka upande wa Uislamu utaingia upande wa kafiri. Utamuona mtu ndio hali yake, dhuhuri hakuna, hula uraibu, tafuna uraibu, asri hakuna, maghrib hakuna, isha hakuna, mimbabi au hata fajr. Ikiwa hizi yuko macho hasali, huwa atasali alfajiri qat hasali. Alafu yajiona bado yeye Muislamu, mashallah Muislamu, kwa sababu huja Ijumaa mara moja mbili, huja Idi akasali kwenye Idi kisha khalas, kisha Muislamu. Jamaa, hii dini bwana si mpira wa raba kwamba utauvuta unavyotaka wewe ukiuregeza. La, ukiwata sala wewe kafiri wa khalas, hakuna maneno mengine. Kwa nasi ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala si maneno yangu. Na haya kila mmoja anayajua kutoka chuoni, ukiwa chini watu huimbishwa hasa hadithi mpaka wamehifadhi. Lakini kitu gani kilichowafanya hawa na hali hii? Al-ghafla. Ghafla, wallahi hii ni adhabu tosha kabla ya adhabu nyingine. Ahibati fillah, tazama hapa Al-Hasan Al-Basri rahimahullah kwenye hii aya taaliki yake yasema watu namna walivyoghafilika na akhira wakashika dunia, mpaka Al-Hasan asema wallahi la balagha, yani mtu amefikia kiwango alivyokuwa khabir na ulimwengu na hodari na ulimwengu, yablughu ahadum, kiwango cha kwamba yuqallibu dirham ala dhufri, anaishika dirham, pesa ya dhahabu, shilingi ya dhahabu, aweza kuiweka kwenye kidole chake akaigeuza geuza, fayukhbiruka biwaznihi, akakwambia hii ni gram kadhaa.
Mujarrad kuishika ile khibra aliko nayo na ulimwengu wake, akirusha ile shilingi juu akishika atakwambia hii ni gramu kadhaa, haijapimwa, ashakwambia. Baadhi yao waweza kukwambia hii ni feki, hii sawa, kuishika tu. Khibra aliko nayo na tajriba na ulimwengu wake. Alafu asema rahimahullah, wama yuhsinu an yusalli. Kimwambia Abu Salih hajui chochote. Allah, wallahi hii ndo ghafla. Kwa sababu kughafilika na akhira ni kughafilika na ile ilmu ya akhira. Ukighafilika na ilmu ya akhira ndio umeghafilika na akhira. Mwangalie yeye katika siku yake 24 saa ametenga dakika ngapi kusoma ilmu yake ya akhira? Wallahi tuulizane sasa hivi, kila mtu kutoka pale jiulize swali. Mimi katika umri wangu nimegawanya dakika ngapi kukaa kusikiza akhira? Dakika ngapi? Utajijua wewe una ghafla ama huna ghafla kulingana na hali yako. Na ikiwa hauna dakika zozote, wallahi anta al-ghafil. Na ndio maana Allah akasema ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya. Hawa wanajua dhahir tu, wanajua dhahir. Amma kuhusu akhira hum ghafiluna anha aslan, hawajui chochote kwamba kuna maut, kuna malakul maut, kuna adhabul qabr, kuna fitnatul qabr, kuna dhammatul qabr, kuna al-ba'th wan nushur, kuna as-sirat, kuna al-mizan. Ni kweli hizi hali zetu hapa mabarabarani tulivyo, ni sisi tunajua kuna mambo kama hayo? Wallahi utajua wazi hatujui. Hatujui. Na haya mambo tukiyasikia sisi tunaona ni hadithi za ngano husimuliwa na wazee kwamba kuna sirati, kuna kaburi, tunaona ni ngano hadithi. Lakini wallahi thumma wallahi law qaruba wa kashafa Allah hadha alghita, utamuona sasa ajuta sasa, khalas ajuta kwa nini alikuwa katika hali hii. Ibadallah, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametuonya na ghafla, akatutahadharisha, tahadharini msiingie kwenye hii tabia ya ghafla, mtakuja kujuta. Qala ta'ala iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah akbar. Hii ni iftitah ya hadhihi sura, suratul anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala iftataha biayatin 'azimatin qasimatin lidh-dhuhur. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum, kimekurubia mauti na kiyama imekurubia kwa watu, kufa na kwenda kuhesabiwa tayari, kwa sababu hauhesabiwi mpaka ufe. Sasa Allah akikwambia iqtaraba linnasi hisabuhum, yani iqtaraba mautuhum wa hisabuhum, tayari kufa iko karibu na kuhesabiwa iko karibu. Wahum fi ghaflatin mu'ridun, watu wako kwenye ghafla, wacheza, warukaruka, wakusanya dunia, wacheza huku na kule, shahwa, wenye kuraibika, hawana habari. Allah sema hawana habari kamwe, lakini hawajui kwamba iqtaraba hisabuhum. Hizi hali zetu unaona sasa, tembea barabarani, haya masiku kama haya masiku ya shari tulionayo, angalia hali za Waislamu, mzungukeni. Mimi siwaambia hata angalia hali za makafiri, angalia hali zetu, undhuru ahwalana, alafu kama utaweza kuelewa tofauti baina sisi na makafiri. Hakuna tofauti yote wallahi, illa nadir, isipokuwa jina. Jina iko tofauti, kando ya jina khalas. Mimi nawaambia ukweli, mwenye kutuona sisi matakfiri atuone mpaka achoke, hakuna shida, lakini hadha huwa alhaq wasawab. Tumewata dini, twawata na sasa enda zake. Hii ghafla lazima wallahi tuzinduke, tuamke. Na kama ni urongo toka we tufu uangalie dini iko maenda zake. Alislam al'an gharib, sara al-ma'siya wal-kufr din al'an, sallallahu alaihi. Na wewe mwenye kufanya inkaru utakemewa wewe, waachiwa na watu Waislamu bwana, wamezaliwa Waislamu, wateni kuwatoa watu kwenye Uislamu. Lakini sawfa tara idha njala al-ghubaru afarasun tahtak am himaru. Hapo mtu atakapokujua al'an malakul maut amekuja tayari hisab. Hii hadithi, hii aya walisikia masahaba. Allahu akbar, tataajabun min hali haula. ذكر الألوسي في تفسيره قصة في نزول هذه الآية عامر ابن ربيعة رضي الله عنه. Huyu sahaba alishukiwa na mgeni, akamkirimu, akamkaribisha, akampa haki yake ya ugeni. Kisha wakaenda msikitini, akaenda kwa Mtume sallam, akawa amempa dhiafa yake. Alipofika msikitini, huyu mgeni akamfuata Mtume sallam, akamuomba ardhi nzuri atakuifanyia istithmar, atakuibuni ile ardhi. Mtume sallam akamkatia sehemu ya ardhi kubwa, akamwambia ishtaghil, lima, fanya, tafuta dunia, fanya kazi.
Huyu bwana ni vile ni mtu wa wafa. Alipoona Amir ibn Rabi'a radhiyallahu anhu alimpatia ugeni, akampatia dhiafa, akamkirimu, akaenda kwake akamwambia ataka ile khairi kumpa na ule mwenzake alomkaribisha. Akamwambia inni istaqta'tu min rasulillahi wadiyan ma fil arabi wadin afdal min. Mimi nimepata ardhi, mtume amenipa, hakuna ardhi bora hapa Madina kama hii. Na mimi naomba, nataka an yakuna laka qit'a minha, nikukatia na wewe sehemu ya ardhi, kwa vile umeniheshimu, umenikirimu na ugeni na umenitukuza, na mimi nitakukupa zawadi. Hii ardhi nimepewa mimi, lakini nitakukatia na wewe kidogo. Faqala Amir bin Rabi'a, akamjibu huyu bwana ili alime pengine auze, na akamwambia laysa li haja fi dhalik, mimi sina haja ya ardhi, sina haja nayo. Akamwambia sababu nini? Qad nazalat al-yawm sura adhalatna 'anid dunya, hii sura iliyoshuka leo sitaki chochote, sitaki tena mambo ya dunia, kusikiza mambo ya dunia, khalas. Hii sura imetushughulisha sasa na mambo mengi ya akhira. Thumma qara, kisha akasoma hii aya, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Kayf wallah, ha huyu sahaba amekataa kughafilika na kutafuta mubahi ya dunia, hataki kushughulika kutafuta biashara ya dunia, na ni mubah, angefanya yani si haramu, ni jambo mubah kutafuta riziki. Amekataa hiyo mubah, aona itamshughulisha na akhira. Kefa aje leo aone watu ghafla yao ni kwenye maasi, si kwenye mubah. Ungura, angalia ghafla yetu sisi, ghafla yetu haiko kwenye mambo mubah sana, maasi. Mtu amekaa hulewa, amekaa hula uraibu, amekaa ufanya fahisha kwenye fuo za bahari, amekaa afanya kufanya. Hii ndo ghafla iko kule, haiko hata kwenye mambo ya mubah. Ungesema kuna takhfif. Billahi ala hawa watu ni kweli wajua kuna hisabu, wajua kuna adhabu. Hawa watu wanajua kwamba Allah ni shadidul iqab. Hawa wanaona sifa za Allah kama sifa za binadamu. Hawa ndo watu wa ghafla sasa, sawa sawa. Lidhalik Allah subhanahu wa ta'ala alimkataza mtume wake kwenye kitabu chake asikubali kuwa katika watu kama hao, asiye katika al-ghafilin. Alipomwamrisha kumdhukuru yeye, wadhkur rabbaka fi nafsik tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawli bil-ghudwi wal-asal. Mwisho wa aya akamwambia wala takum min al-ghafilin. Amkataza mtume wake haya, wala takum min al-ghafilin, yani an dhikrillahi wa anil akhirah. Usighafilike na kumdhukuru Allah na kutaja akhira na maut wa ma ba'da al-maut. Hii ni jambo litakufanya uwe kwenye uhai wa moyo. Lakini ma'al asaf ash-shadid, wasia kama hunu sisi tumeuzorotesha hali kubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Mola wake mambo haya, usiwe katika wale alghafilin, akawa yumuomba Mola wake asimjalie. Allahu akbar. Wa hadha rasulullah, hadha rasulullah, si mimi naye. Wa ma'a dhalik yumuomba Allah kila siku asimjalie katika ahlul ghafla. Imekuja kwenye hadith katika da'wa za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal wal bukhli wal haram wal qaswati wal ghafla. Rawahu Ibn Hibban fi sahihi. Kwa hivyo alikuwa akimuomba Allah, usinijalie mimi katika watu wa ghafla. Ghafla ni maradhi wallahi mabaya, ni maradhi mabaya sana. Yataka tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie minal ghafilin. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza mtume wake asisuhubiane na watu wa ghafla. Haitoshi kwamba siwe nao, asifanye urafiki, asikae kwenye baraza na watu wa ghafla. Hii akatazwa mtume asikae na watu waovu wa ghafla. Haya, mimi na wewe leo utamwambia mtu sikae baraza ile baraza ambayo kwamba nendeni bwana nyuma, mimi si asiba, wanaokula maasiani wale ndio wanaofahamu, mimi nakaa na tia story na wao. Ndo hali yetu. Hii aya haioni sijui hii akatazwa mtume asikae na wao, na akatazwa akikatazwa mtume na umma wake umekatazwa. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furuta. La tuti', usiwatii watu ambao kwamba Allah sema ameingiza ghafla kwenye kumtaja yeye, hawamdhukuru Allah, watakaa baraza nzima ni maasi mpaka baraza ishi na kusema mengine. Sasa wewe ukiona baraza kama ile mbovu usende kwa kana wao, usisema mimi si uraibu wanaokula wao.
Mimi sisengenyi, wanaosengenya waondoka, hao watu waovu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekatazwa usikae na wao, na wewe usikae na wao. Bali ibadallah, imefikia kiwango kwa baadhi aljuhal, yale maradhi ya ghafla yalivyokita kwenye moyo wake mpaka akaiona ile ghafla alionayo yeye ni neema. A'udhu billah. Utakuta baadhi ya watu ukiwaangalia hali yao, subhana, taabanin kwa maasi, tena hata hawajifichi, wako barabarani wazi wazi wa muasi Allah mbele za watu, kwa swaliwa watu fanya yoyote, wapita huku na wao waasi. Ukiwaangalia hali yao, wallahi utawasikitikia, utawahurumia. Lakini wao wenyewe nafsi zao wajiona la, wako kwenye starehe, wana mali pengine, wana vitu, wana maardhi, waona raha. Kwa hivyo yeye ajivunia ile ghafla yake. Swara ile ghafla sasa ambayo kwamba ni adhab, yeye waiona ni neema. Hii ni hali mbaya wallahi, hii ndio hali mbaya. Ma alima ulaik anna al-ghafla al-mawjuda fi qulubihim ashadd min al-adhab. Wallahi ile ghafla iliyo kwenye zao ndio mbovu kuliko kuadhibiwa, kuliko kuadhibiwa. Na wao wajiona, bali bilaks wajiona wao, sisi tuna neema bwana, nyinyi mna nini? Mtabaki huku na sisi tunazo bwana, sisi tunazo. Anajifakhiri maskini, yeye aona yeye ako na neema ya Allah, hajui kwamba ile ni istidraj. Shetani amemuingiza pale, hataki atoke tena. Na shetani ni adui mwerevu. Msione shetani ni adui hana akili. Shetani ni adui mwerevu, hodari sana. Kumwepuka yataka kazi wallahi tena. Utamkuta shetani, ulama sema shetani yatarakab qalb al-insan, huwa anauchunguza moyo wa mwanadamu, anaufuatilia sana, anauchunguza. Alafu akome kumuingiza kwenye ghafla. Kila wewe ukizunduka na kuingiza kwenye ghafla, hataki utoke kwenye ghafla. Kwa sababu mwanadamu akitoka kwenye ghafla atamjua Allah, atasoma dini, hataki. Atamzamisha kwenye ulimwengu. Ukienda ukimnasihi akitaka kukubali, shetani anambia atana nao, atarudi. Kwa nini? Kwa sababu kila kiwa kwenye ghafla, kila kiwa kwenye ghafla, kila kwa shetani ikiwa jambo bora na jambo zuri. Lidhalika Allah sema watu kama hawa ambao kwamba ghafla imewamaliza, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Wana nyoyo lakini akili hawana. Amuone hii barabarani wamejaa, mtu akae atafune kitu kwenye mdomo kama mbuzi masaa mawili matatu, wana akili wewe? Wallahi hana akili. Sadaqa Allah. Wako na nyoyo lakini akili amewanyima akili. Amewapa moyo, akili amewanyima. Wazi. Au wako kwenye maasi ya fahisha kwenye ufuo za bahari, wafikiri wale wana akili? Wallahi hawana akili. Hawana akili. Allah amewapa nyoyo wanazo, lakini akili amewanyima. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wako na macho lakini hawaoni haki. Wewe ukamshika mkono hivi ukamtia paka msikitini, atatoka. Atatoka, haji tena. Kwa sababu gani? Ana upofu wa moyo. Haji, na akija sikia shukuru. Kwa sababu ndani ya nyoyo kuna ni ama fil qulub. Kwa hivyo macho anayo lakini anagiza. Walahum adhan la yasmauna biha. Wako na masikio, Allah amewaumba na masikio lakini hawasikii la haki. Wao sikia la shari tu. Batil atasikia lakini haki hasikii. Ghafla ikifikia kiwango hiki, wallahi kulluha shar. Kwa sababu ulama sema ikikutana mambo mawili, mwanadamu kwenye moyo wake akikutana mambo mawili, huyu kwisha shangamia. Idha ijtama fil qalb al-ghafla wash-shahwa. Haya mambo mawili yakikutana kwenye moyo wako, kwisha ushakufa wewe, kwisha lako, hakuna kitu. Moyo ukiingia shahwa na ghafla, kwa sababu ghafla ndio mlango inakufungulia, inakufungia milango ya khairi yote, umeghafilika. Na shahwa ya kufungulia milango ya shari yote. Kuna watu wana shahwa za mato, kuna watu wana shahwa za tumbo, kuna watu wana shahwa za uchi, kuna watu wana shahwa za kuongea. Sasa milango ya khairi ikifungwa ukaingia ghafla, na milango ya shari ikafunguliwa, moyo una shahwa. Haya unayoona yote sasa ulimwenguni yanayotembea katika machafu, matatizo mambo mawili, ghafla na shahwa. Kilichowafanya wale walioko kule kwenye mabahari wakimuasi Allah nini? Ghafla na shahwa. Wale wanamuasi Allah kwenye mijini huko, sababu nini? Ghafla na shahwa. Bas, mlango wa ghafla hajui yeye, aona kufa mbali, atapata wakati atubie, huyu ni shetani amewaingia hawa watu. Wallahi ibadallah, haya maneno mimi nawaambia min qalbi, kwa sababu ni maneno ya uchungu na lazima niwaseme, niwaambie, kwa Kwa sababu haya mambo tutakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima watu waonywe na mambo maovu na machafu kama haya. Ghadhiba wal ghadhiba radhiya man radhiya, lakini la budda hadha min albayan. Sisi wallahi ghafla iliyotufika sasa, iliyobakia ni adhabu ya Allah, laula rahmatullah wa afu Allah wajudullah wa karamullah. Lakini wallahi si chochote chochote, hakuna kila kitu gani sasa illa rahmatullah ndio iliyobakia. Wa ila kila asbabu za adhabu tunazo, sababu zote za adhabu tuko nazo, lakini wallahi rahmatullah faqat wa afu Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ndio bado sisi tuishi. Ahibati fillah, akhtim bihadhihi alaya alazima. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa andhirhum yawm alhasra idh qudiya al-amr wa hum fi ghaflah. Wa andhirhum yawm alhasrati idh qudiya al-amr وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، عباد الله، إن من أسباب النجاة من هذه الغفلة اليقظة منه، لأن اليقظة أول مفاتح الخير، وتتحقق بامتثال أوامر الله ورسوله. قال الله تعالى: هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. والمحافظة على الصلوات الخمس مما ينجي من الغفلة. قال صلى الله عليه وسلم: من حافظ على هؤلاء الصلوات المكتوبات لم يكتب من الغافلين. رواه ابن خزيمة. وقيام الليل ولو قليل نجاة من الغفلة. قال صلى الله عليه وسلم: من قام بعشر آيات لم يكتب من الغافلين. رواه أبو داود. وحلق العلم تزيل الغفلة عن القلوب كلها. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: مجالس الذكر مجالس الملائكة، ومجالس اللغو والغفلة مجالس الشياطين، فليتخير العبد أعجبهما إليه وأولاهما به، فهو مع أهل الدنيا والآخرة. انتهى كلامه رحمه الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.